Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Karibu tuzungumze michezo ikiwa leo ni siku ya Jumanne Oktoba. Mimi naitwa Betha, sambamba kabisa kwenye Sports Gear niko hapa na Raymond Elias, lakini tuko na mgeni siku ya leo Raymond, tuko na Mandala. Uko vizuri kaka?
Mimi nipo vizuri Besa.
Heri kabisa.
Nipo studio za PM. Hatari.
Hapo ni kujimwaga tu.
Enjoy upepo.
Kiyoyozi kwa mbali eh?
Heshima kubwa.
Karibu sana kwa mara ya kwanza nikukaribishe kwenye studio zetu za PMTV Tanzania.
Nashukuru.
Karibu sana Mandala.
Nashukuru, asante. Na nimekaribia hapa ni nyumbani. Yeah.
Wazungu Raymond wanasema feel at home.
I feel at home.
Jisikie uko nyumbani.
Unaruhusiwa kufanya chochote huko nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Sawa, lakini kabla hatujakwenda kuyazungumza kimichezo zaidi, nikupitishe kwenye Super Sport ambayo inapatikana hapo PMBet, namna ya kupata ushindi ama namna ya kupata gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Nenda kashushe mkeka wako hapo. Ni timu gani ambayo unahisi itakupa matokeo? Shusha mkeka kupitia www.pmbet.co.tz. Raymond, tuko na Mandala hapa.
Naam.
Yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye upande wa Simba, lakini pia hata kwa upande wa watani zao. Tukianza kulizungumzia swala la meneja, meneja wa timu Bwana Pantev.
Pantev.
Yes, tulimsikia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, ndugu yangu, kaka yangu, mzee wangu Magoli alisema kwamba wamepokea zaidi ya CV 200, lakini tumeona wamekuja kumpata meneja ambaye hana vigezo na sifa za kuwa kocha mkuu wa klabu.
Ndio. Yeah.
Unadhani ni kwa nini? Kwenye zile CV 200 ina maana amekosekana kocha?
Hamna Simba ni kweli CV zimetumwa zaidi ya 200. Besa sio unacheka.
Kweli?
CV zimetumwa kweli zaidi ya 200, lakini ukiangalia kuna mechi mbili, kuna kocha alikuwa pale Matola aliperform. Hizi mechi aliperform vizuri ndani ya michezo 6. Simba imecheza michezo 6 mpaka sasa hivi ya kiushindani, si ndio? Katika michezo 6, michezo aliyokuwepo benchi Matola ndio mechi pekee Simba imecheza vizuri na imeshinda magoli mengi. Yaani imeshinda goli 3-3 na mpira mkubwa umepigwa. Kwa hiyo inawezekana viongozi wa Simba waliangalia kwa jicho la tatu kwamba tunaweza tukahangaika na hizi CV kwa sababu tuna rekodi ya kuleta makocha wakubwa kama Benchika, lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake timu ya kufanya vizuri. Sasa hapa kidogo nataka niingie deep.
Ehe.
Usikilize kwa umakini.
Mambo ya football hayo.
Hapa mpira sasa.
Ira huo.
Unajua ubora wa kocha unatengenezwa na wachezaji na ubovu wa kocha unatengenezwa na wachezaji.
Na wachezaji.
Inawezekana akaja kocha mwenye CV kubwa na kila kitu, profile yake kubwa, ila akutana na wachezaji wabovu na usione ubora wake. Mfano Simba alikuja Benchika ambaye ana kila kitu, yani kajitosheleza. Hakuwahi kuja kocha mkubwa mwenye CV kubwa kama Benchika, lakini matokeo yake ilikuwa nini?
Okay.
Kulingana na wachezaji aliowakuta.
Sawa sawa.
Kuna kocha alikuja huyu hapa ambaye aliondoka juzi wa Simba, nani huyo?
Fadlu.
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 Fadlu CV yake ilikuwa kawaida tu, lakini kaifikisha Simba finali.
Finali.
Kwa nini kaifikisha finali? Kulingana na wachezaji waliokuwepo wenye quality. Kwa hiyo wachezaji ndio wanamfanya kocha awe mzuri au wachezaji wanaweza kufanya kocha awe mbaya.
Mzuri ama mbaya?
Kwa hiyo viongozi wa Simba walivyomtathmini Matola kwamba aliweza kusimamia mechi mbili vizuri na timu imecheza mpira mzuri. Kwa hiyo inaonekana Matola ana uwezo kuwatumia wachezaji waliokuwepo na timu ikapata matokeo na ikaprocess vizuri mpira. Na ndio maana hizo CV za makocha 200 zikafunikwa, tukaamua tumtafute meneja wa bench.
Mpira.
Kwa nini Simba isinge opt kwamba okay, tumemobserve vizuri Suleiman Matola na amefanya vizuri kama ambavyo umemsifia. Kwa nini isingesema okay, tukuache wewe kama kocha mkuu, tusuggestie wewe makocha zako wasaidizi ambao unatamani wafanye nao kazi, kama kweli Simba alikuwa na imani na kile ambacho alikuwa anakifanya Suleiman Matola?
Huyu alokuja sio kocha, ni meneja.
Mandala.
Besa, kwa alokuja ni nani?
Yani tunajuana, yani title yake ni meneja, lakini tunajua yeye ndo kocha.
Ni meneja.
No, huyu alokuja ni meneja.
Meneja.
Wewe unaamini kwamba Suleiman Matola ndo kasema mimi nataka meneja wa timu awe Dimitar Pantev?
Nahitaji meneja.
No, Matola ni kocha wa Simba Sport Club.
Kocha mkuu.
Mpaka sasa hivi ukisoma profile Matola ndo anabaki
Kocha mkuu. Sio kocha, kocha mkuu.
Anasomeka kama ndo head coach.
kocha mkuu, si ndio? Pentiv Matatu yeye, asa unacheka Besa, yeye ndio manager. Yaani manager yeye kazi yake kumanage.
Kumanage.
Labda nikupe kitu alichokifanya wengi hamkijui mpaka sasa hivi.
Ehe, hebu tupe elimu darasa.
Kaja tu juzi tayari kuna kazi kashaifanya.
Kazi gani Mandala?
Msimu uliopita uwanja tunaotumia Simba ni wa KMC, si ndio?
Ehe.
Msimu unaanza tumeenda kucheza Benjamin William Mkapa. Wote Simba na Yanga tulicheza pale. Na msimu uliopita wote kucheza KMC. Baada ya uwanja Benjamin Mkapa kuwa na marekebisho, tumeambiwa Simba na Yanga tafute viwanja. Simba tuna uwezo wa kurudi KMC. Sasa hapa ndo tunakuja kuona kazi ya manager ilivyofanyika.
Ehe, meneja akasema a kule.
Baada ya kurudishwa ripoti tuame uwanja, manager akafanya analyze ya viwanja.
Ya viwanja.
Akaanza kufanya research, akaomba naomba pichi zote nifanyie research. Kufanyia research akaja kugundua kwamba uwanja wa KMC ni mdogo. Uwanja kwa mdogo unadumaza wachezaji wenye vipaji vikubwa kwa sababu ule umbali wa kukimbia wa hapa na pale unakuwepo hakuna.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo Abraham Morris kiwango kitashuka. Kwa hiyo kwa nini tutunze vipaji vya wachezaji? Lazima tuwe na uwanja mkubwa kama
Wachezaji watame kwenye yale mapana ya uwanja.
ndio sababu sasa muona Simba wameenda kwa uwanja gani?
Meja Isamuhyo ya meneja.
Kwa akili ya nani? Ya manager. Kwa hiyo kazi ya manager ishaanza kufanyika hapa.
Kwa hiyo unataka
Raymond amezungumza vizuri sana hapo kwenye swala la Matola na huyo Pantev. Mimi nitaka nikuulize kitu I mean Mandala. Meneja yuko na wasaidizi wake, lakini pia Matola yuko na wasaidizi wake. Huoni kama kutakuwa kuna mwingiliano wa kimajukumu hapo? Kwa sababu kila mtu yuko na wasaidizi wake.
Nadhani Besa hata hapa nyinyi PM wafanyakazi mpo wengi, lakini kila mtu ana majukumu yake.
Ndio.
Besa wewe una majukumu yake, huyu ana majukumu yake, si ndio? Kwa hiyo wale wamekuja wana majukumu. Simba sio wajinga kuwaleta wale.
hapo hapo utatuambia majukumu ya Matola ni yapi na majukumu ya meneja ni yapi?
Ni yapi na meneja ni yapi?
Huyu Matola yeye kazi yake ni kucoach wachezaji na pamoja na kocha wake msaidizi.
Ukoch. Ndio.
Yeye ndo kazi yake Matola, kwamba tunaenda na mifumo hii, tunaenda hivi, tunacheza na huyu na huyu. Huyu manager ana jopo lake. Wao kazi yao ni kumanage. Yaani wao wanakuja kumpa structure, tunaweza tukasema mchoro, structure.
Mchoro.
Okay, hii mechi tunaenda kucheza. Simba tunaenda kimataifa sasa hivi, international football. Lazima twende kisasa. Na hii unaicheka sasa hivi Besa, mnaishangaa Simba, watu wataanza na mtawaona mameneja wanakuja hapa. Kama hujui klabu ya kwanza kuleta msemaji Simba, tukachekwa sisi hapa, lakini sasa hivi watu wana msemaji. Umeelewa? Kwa hiyo mfumo tushaanza kuleta. Kwa hiyo ile kazi ya manager kazi yake ni kufanya structure. Anaweza kufanya research ya team tunaenda kucheza naye, anapeleka mchoro, anampelekea Matola. Huu mchoro tunataka tuende hivi na hivi na hivi. Matola anaupitisha mchoro, tunaanza okay, kwa mchoro huu alionipa manager, mechi hiyo nitakuwa nianze na mchezaji fulani, niende na fulani, aende fulani, kipindi hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Simba sasa hivi tunaenda na mfumo wa kidunia unavyotaka. Ukiangalia hata klabu za nje huko kuna mameneja wa bench, afu kuna kocha pia. Pia kuna jopo, manager pia na jopo lake. Kwa hiyo manager kaja na jopo lake.
Loimamu sasa hivi ni nani?
Yule ni manager wa timu. Hivi elewa, kuna manager wa timu. Yaani Simba ni manager wa timu, yani Simba yote. Alafu yule ni manager la benchi la ufundi.
Sasa mimi hapo kuna kitu kinanichanganya, Ray pamoja na Mandala. Nataka hii pengine mimi naweza nikawa sijaelewa, lakini pia kuna watu wengine huko kwenye mitandao ama kupitia Sports Gear wanataka kuelewa ipi tofauti kati ya kocha mkuu na meneja, kwa sababu mimi nikiangalia kwenye zile wanaita nini Wikipedia zile za mitandaoni, bwana kocha wa Manchester United utaona pale inasoma manager, ukienda sijui Chelsea inasoma manager fulani fulani, lakini huku kwetu manager na kocha inatuchanganya. Mimi binafsi inanichanganya manager na kocha, utofauti ni uko wapi?
Well, nafikiri dunia ya sasa ilikuja baada ya kufanya research ya kutosha sana, ilikuja na wazo la kutaka kuwapunguzia watu majukumu, kuhakikisha wana specialize kwenye kitu kimoja ambacho anaweza kukifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Na hapo awali makocha tulikuwa tunajua wanahusika kwenye kila kitu, mpaka kwenye recruitment. Yaani mpaka kwenye kusajili wachezaji kocha anahusika. Lakini dunia sasa imekuja na watu wawili, imekuja na managers lakini imekuja na technical directors, ambao technical director anafanya mawasiliano ya moja kwa moja na club managers kutaka kujua sasa structure ya timu.
Managers.
Mfano imetengenezwa na technical director, inapelekwa mpaka kwa manager, wao ndo wanashirikiana kwamba yeye anatoa mawaidha kwamba sisi tunahitaji huyu na huyu na huyu na huyu, lakini kutokana na structure ambayo imetengenezwa na technical director, lakini sio kwamba yeye anakuwa involved moja kwa moja kocha kwenye usajili.
Na technical directors.
Kwa hiyo ni namna ya kuwapunguzia watu majukumu, lakini kuna mgawanyiko. Kocha atabaki kukochi timu, lakini manager kwa sasa hivi ambao wao wanaruhusiwa kushauri kwamba mimi namtaka mchezaji fulani na fulani, lakini sio direct demand kwamba lazima huyu fulani asajiliwe.
Kucoach.
Kwa hiyo kuna mgawanyiko huu ambao upo hapo Beth.
Sawa, sasa Mandala, nirejee kwako. Ahmed Ally alizungumza kwamba ulanguzi wa jezi huenda ukafanya kwamba wale masupplier kushindwa kutimiza ahadi zao walizoziweka ndani ya klabu. Miongoni mwa ahadi ambayo mzabuni wa Simba aliahidi pamoja na kuleta basi la timu mwezi wa 10 Oktoba ndio huu, lakini mambo ni kama vile hayajanyooka.
Kweli ukiangalia
Haiwapi hofu yoyote kama mashabiki?
hamna hofu, sikiliza. Kwa sisi tunamwamini huyo mzabuni wetu.
Kwa sababu lilikuja swala la mchezaji ikashindikana, akaahidi kwamba mwezi wa 10 basi litakuja.
Swala la mchezaji mnashindwa kuelewa.
Mwezi wa 10 ndio huu.
Nyinyi mnashindwa kuelewa. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Simba amesajili wachezaji wangapi msimu huu? Wengi.
Imesajili wachezaji wengi kwa idadi ya haraka haraka.
Watu wamekariri kwamba mchezaji kwamba alotakiwa ni Faisali, kisa tumemkosa Faisali. Huwezi jua Jeruti kamsajili mchezaji gani pale Simba.
Jeruti mpaka sasa hivi hajamsajili mchezaji yoyote.
Hajasajili bado mchezaji Jeruti.
Yeye ndo kasema at least anaweza kafanya kwenye dirisha dogo.
Sawa, ndio. Sawa.
Lakini pia nikukumbushe Mandala, ahadi alizoweka sio mandatory.
Ndio.
Yaani haziko kimkataba. Kwa hiyo anaweza
Ndio, yes.
Ni
asizitimize pia.
Sawa.
matamshi.
Yaani lakini ndio maana umegusia kwenye ulanguzi wa jezi. Kwa sababu yule kawekeza karibia bilioni 38, si ndio? Kama kawekeza bilioni 38, lengo lake jezi ziuzwe ili kipato chake kirudi, si ndio maana yake? Kwa hiyo ili vuguvugu lilotokea jezi feki lazima lipigwe vita, na inawezekana ikasababisha kweli hata huyu mzabuni wetu tukamvunja moyo, na inawezekana hata baadhi ya ahadi ashinde kuzitimiza. Ndio maana tunaambiwa wana Simba tuhakikishe tunanunua jezi original kwa ajili ya nini? Ya huyu mwekezaji wetu ambaye alikuja kuwekeza kwa ajili pesa nyingi na kwa kutimiza ahadi zake, si ndio? Kwa hiyo tunawashauri wana Simba wenzangu, tunapenda kuhamasishana tununue jezi original kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuipa support klabu yetu.
Ili msajiliwe wa wachezaji.
Wachezaji waje, kwa mfano mchezaji anakujaje bila bidhaa za timu kuuzwa?
Bila bidhaa za timu kuweza kwenda sokoni.
Lakini kwa mfano asipotimiza hizi ahadi ambazo haziko kimaandishi, haziko kimkataba, nyie kama mashabiki wa klabu ya Simba mtalipokeaje hiyo?
Sisi kwanza mashabiki, kitu kikubwa tunachotaka sisi timu kuchukua ubingwa, kwa sababu sisi mabasi hatupandi wala sisi hatuwezi kwenda kukaa kwenye mabweni.
Lakini kwenye kusajili mchezaji nyie anahusika kwenye kuleta ubingwa.
Ndio maana nimesema hivi, kama ikitokea, kwa sababu kaahidi bila maandishi, ikitokea sawa, tufanye akusajili mchezaji, tufanye akuleta basi, lakini Simba imechukua ubingwa wa ligi kuu na imechukua ubingwa wa Afrika.
Lakini matamshi, ushahidi wa matamshi upo.
Unanielewa sasa hapo Betha? Kwa sisi mashabiki, si mahitaji yetu timu ifanye nini? Ichukue mataji.
Ndio kipaumbele chenu kwa sasa.
Si ndio kipaumbele chetu sisi. Inawezekana ukatuletea basi hapa, ukatusajilia mchezaji tukafungwa na Yanga tena tusichukue ubingwa wowote na makelele yakawepo. Lakini naamini timu ikichukua ubingwa wa ligi kuu, ichukue ubingwa wa Afrika, hata kama basi halijaja, hata kama mchezaji hajaletwa, hutaona kelele. Kwa sisi wa focus katika timu kupata matokeo kuliko hayo vitu vina umuhimu wake. Kama kuleta basi la kisasa pia kuna umuhimu.
Uwanja.
Uwanja kuna umuhimu mkubwa. Tena kama uwanja
Sasa Mandala, kabla hatujakwenda mapumziko, hivi nikikwambia tu kwa haraka haraka hapo, niambie wewe ndo unaulizwa sasa na Jeruti bwana, ni mchezaji gani unatamani tumsajili dirisha dogo?
aje Simba. Yule ndoto yetu huyo mmoja sisi.
Yupi?
Tunaye sisi kichwani kwetu.
Philosophy.
Huyo huyo.
Huyo huyo. Sasa huyo ana mkataba.
Huyo huyo. Sasa kasi tuna uwezo kwenda kuvunja mkataba.
Mfikirie mwingine, option nyingine.
Kwa sababu tuna uwezo kwenda kuvunja mkataba. Tunaenda Azam tunavunja mkataba. Sio Faisal tunamtaka sisi. Ndio mchezaji wa ndoto zetu sisi wana Simba. Ya, ujue yeye alisema atatusajilia mchezaji pendwa tunaompenda sisi. Huyo ndio mchezaji pendwa.
Sawa, tuishie kwenye mchezaji pendwa. Tupate mapumziko mafupi halafu tutarejea sasa kuyaangazia ya upande wa pili tukiwa na Mandala wa Simba.